Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa letu, ni kaida kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa hawana kazi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mungu awabarikie kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, waloteta Mwenyezi Mungu atazilainisha nyoyo zao zipatane, wasokuwa na wake Mungu awape wake wa halali, na wasokuwa na waume Mungu awape waume wema, na wamezoana Mungu awajalie wasikilizane na washikamane mpaka wahitimishane, na waliotengana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao waregeleane, waliokuwa kwenye matatizo ya ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu katika swala, tuko kwenye nguzo ya swala, nguzo za swala. Na nguzo za swala tulielezea nguzo ya kwanza ambayo ni nia. Tukaingia nguzo ya pili ambayo tulizungumza ni at-takbiratul ihram. Na tukasema hii imeitwa takbiratul ihram kwa kuwa huharamisha kila kilokuwa ni halali kabla ya wewe hujasema Allahu Akbar. Na hii takbiratul ihram ina sharuti mpaka ikubalike kuwa ni umepiga takbira. Yatakiwa ujisikize, yani uiseme kwa kiasi we mwenyewe uwe umejua kwamba umesema Allahu Akbar. Sio wewe, kuna wengine pengine umeinua mikono tu basi, ukimuuliza umesema nini, hata sijui umesema nini. La, useme kiasi cha kuwa we mwenyewe umeisikia. Kadhalika ningependa hapa nigusie katika utoaji sauti kwenye swala. Swala ziko aina mbili. Kuna swala zaitwa za siri, kuna na za swala zaitwa ni za dhahiri. Swala ikiwa ni ya siri, huwa ni imamu na maamuma wote huwa ni siri, ila imamu huruhusiwa kudhihirisha zile takbiratu lintiqalati, tena atowe sauti kwa kiasi ya ile wale watu wanaowaswalisha. Uswalisha watu wawili huna haja ya kupiga makelele. Kuna mtu zingine uswalisha ukaona ni msikiti mzima, kumbe ukizunguka ni yeye na watu wawili tu. Toa sauti kwa kiasi ya wale watu ambao kwamba wakufuata wewe. Na alhamdulillah siku hizi kuna zipaza sauti. Imamu atatoa sauti kwa kiasi ya kile kipaza sauti ambacho kwamba yani kuna microphone, wao watasikia. Ama maamuma hakuna mahala ambako kwamba yatakiwa yeye atoe sauti, lakini kuna maamuma wengine imamu akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamid, sasa pengine hutoa sauti hata kumshinda imamu, na akisoma akasoma kwa sauti, haitakiwi. Ni kusoma kwa kiasi, an yusmi'a nafsahu, ye mwenyewe asikie kwamba yuwasoma. Bismillahirrahmanirrahim. Sio kwa moyoni. Qiraa ni kusoma. Kuna tilawa na qiraa. Tilawa waweza kusoma ile kwa kuangalia tu, kama una mtu, ile huitwa tilawa. Qiraa ni vile ukamwona yule mtu ngawi watetemesha midomo, lakini kuna kule tilawa ni ile mato tu, huoni wewe akiharakisha midomo yoyote, hii yaitwa tilawa. Qiraa yatakiwa usome kwa kiasi ambao kwamba nafsi yako yajua wewe umetamka be, umetamka te, umetamka the, umetamka, ndio yaitwa qiraa. Kwa Kwa hiyo katika kusoma, kupiga takbiratul ihrami, kuleta salamu ni lazima. Takbiratul ihrami, kusoma Fatiha, kusoma tashahudi, kupiga salamu ni lazima. Ama hizi nyingine kina samia Allahu liman hamida, hata kama hukusema, kwa sababu ni sunna. Lao mtu akarukuu bila kusema chochote, akainuka hakusema samia Allahu liman hamida, ameinuka tu, swala yake sawa sawa, tutamwambia ameata sunna tu. Lakini takbira ya kuingia ndani ya swala, kadhalika kusoma suratul Fatiha, kadhalika kusoma tashahudi, kadhalika kupiga salamu, hii lazima aseme kwa kiasi nafsi yake itakuwa imesikia yale maneno. Kadhalika ni sharti ya hii takbiratul ihrami an taqaa halatal qiyami, uifunge na wewe umesimama. Kuna wengine yeye uko chini amekaa, mathalan ametarakai, sawa, imam kad qamati sala, kad qamat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, yeye bado yuko chini, pengine alikuwa humaliza tashahudi, imamu Allahu akbar, yeye kule kule chini hajainuka, akaanza Allahu akbar, yasimama. Haifai. Yani Yesi alikuwa akiswali amekaa, sasa yeye wasoma tashahudi akamaliza, huku imamu anza swala Allahu akbar. Imamu kuanza swala, yeye akaona mimi nipatilize, akaanza kuinuka na ile takbira kuanzia chini, haisihi. Lazima kuanzia hamza mpaka re aitamke hali ya kuwa yeye amesimama, ikiwa yuwaswali kwa kusimama, yani asimame ndo Allahu akbar. Lakini ikiwa hata huku wakunjua suruale, kuna wengine hukunjua suruale huku Allahu akbar, huyo ndo ameinuka. Awe amesimama muntasiban, amelingana. Lakini ikiwa amepinda kidogo na yeye aweza kusimama, haisihi. Kadhalika antakuna bil arabia, aseme Allahu akbar kwa lugha ya Kiarabu. Sasa hajui, ukimwambia Allahu akbar babar ni mtu mwanzo kusilimu, hajui lugha ya Kiarabu. Sema Allahu akbar, Allahu akbar. Tutamwambia aweza kusema kwa lugha yoyote, lakini ni lazima ajifundishe. Sasa umesilimu, haya swali, sema kwa lugha yoyote, lakini lazima ajifundishe kusema Allahu akbar. Na yule ambaye aweza kusema Allahu akbar, haifai kusema kwa lugha nyingine, haifai kusema kwa lugha nyingine. Na hapa itabidi nigusie masala. Kuna watu wataka watofautishe, kuna watu wataka watofautishe masala ya kuwa tukisema kwamba kwenye swala hufai kuleta kwa lugha nyingine, akaja akakwambia na hutuba za Ijumaa lazima ulete kwa Kiarabu, hufai kuleta kwa lugha nyingine. Nataka tutofautishe jamanini, yataka tutofautishe. Malengo ya swala ni taabudi. Swala ni kitu ibada kimewekwa, sawa wafahamu ile ibada, sawa huifahamu, lazima uswali. Khutba lengo na madhumuni ni kuwafahamisha, ni kutuma ujumbe, ni kutuma risala kwa wale waliokuja kuswali Ijumaa. Wala usitupe huja, mbona mukenda Saudia hamuambii wale wahutubu Kichina la, sisi tumekwenda kwao. Na yeye ule Sudesi au nani akia huku, tutamwambia tutolee khutba kwa lugha tutakayokufahamu. Pengine utaniuliza, mbona we ustadhi hapa Shibu ukihutubu khutubu Kiswahili Kiarabu kwenye mimbar? Si mimi, ni wenye msikiti wataka namna hiyo, lakini ingekuwa ni mimi ningehutubu Kiswahili pale yula mimbari. Ni kuweke wazi, usio ukasema wewe usema yafaa khutba yula mimbari Kiswahili, mbona wewe hapa Shibu Masri kama hako hupanda ukahutubu Kiswahili? Nakwambia si mimi. Na leo wenye msikiti wakanipa mimi authority, Nitaanza Kiswahili kuanzia pale juu ya mimbari, lakini si mimi, sababu lengo la khutba ni ujumbe ufike. Leo wengi hawamfahamu ule Masri. Mmemwona ule Masri wetu hapa, mekuwa maneno 10 Kiswahili. Nini? Ajua kwamba ujumbe kwa Kiarabu bado haufiki utakiwapo. Hata yeye amebidi ajifundishe Kiswahili kwa sababu atamani aweze kunena Kiswahili. Ile ile hutuba ya pale yu umekuwa hunena na Kiswahili, na nyinyi humsikia, sababu aona kwamba kuna maneno hawa hawanifahamu, waona watu hawana tension na yeye. Hata hao baadhi ya Waarabu wazee tu wengi ndo wa Kiarabu wakiwa Kiarabu, lakini vijana wengi hawakihisi Kiarabu. Kwa hiyo neno lile lililoandikwa kwenye vitabu wa antakuna alkhutbatu bilarabia, sherehe zote zimeandika ai arkanaha, ai arkanuha, zile nguzo tano: hamdullah, sala wa salam ala rasulillah, wasia bitaqwa, wasia bitaqwa Allah, qiraatu aya, dua lilmuminina. Hizi ndo nguzo tano za khutba. Hizi ziwe Kiarabu. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Fungua chembe chenye Kiswahili, fungua mbwa, endelea Kiswahili, aya utaisoma Kiarabu, dua utaita Kiarabu. Ni dua ile, si ujumbe, ni maombi. Lakini kukwambia kwamba haifai na kuwa atakaye kuswali kwenye msikiti uhutubiwa Kiswahili juma halisihi, alokwambia nani? Tusibatilishe majuma ya watu jamanini. Watu waheshimiane hisia, watu watungane. Na tupeni hadithi, Mtume amenena jamanini, msihutubu ila kwa Kiarabu. Sema ye Mtume mbona hakuhutubu? Wewe niambia ni Mswahili gani alihudhuria juma la Mtume? Niambie huyo Mswahili alihudhuria. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa maswahaba kwenda kufundishwa lugha, wakauawa wote. Kwa nini akaenda akafundishwa lugha kama muhimu Kiarabu, afahamu afahamu asofahamu shauri yake potelea mbali. Alijua kwamba kuna watu ni lazima niasiliane nao kwa lugha yao, hawa watakuwa ni wajumbe wa kuweza kunifasiria kwa hawa wageni wanaokuja. Akawapeka maswahaba zaidi ya 9, wakauawa, wakatombolewa na mato. Mtume akawa huwapiza hawa Ri'lin wa Dhakwan katika swala ya kunuti mwezi huwalani, katika swala mwezi Mtume huwapiza wao tu kwa kitendo walokifanya. Wamewaua watu, lengo na madhumuni yataallamuna lughata alarabia, wamekwenda kuwafundisha yataallamuna lughata ghairi alarabia, wamekwenda kuifundisha lugha isokuwa ya Kiarabu. Kwa hiyo mtu kwambia mbona basi swala basi na swala tuswali ni Kiswahili, Mungu ni mkubwa. La, swala ni ibada, khutba ni ujumbe. Swala ni ibada, khutba ni ujumbe. Na ajabu ajabu ni hini, wewe swali hiyo misikiti ya wakatao khutba za Kiswahili, kukishikwa mwezi hakuna khutba ya Kiarabu. Ho, Mtume aliposhikwa mwezi alihutubu Kiswahili? I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tuweni na insaf, tusiwe na taasub kwamba fulani amefanya yeye hunipinga na mimi nitampinga lake. Angalia lile lake ni sawa si sawa. Muislamu siku zote, hata Muyahudi akikupinga, lakini akifanya la sawa, watakaomwafiki katika ile sawa, seme madamu ni Muyahudi haifai, haitakiwi. Dini haiendi namna hiyo, dini haiendi namna hiyo. Kwa hiyo khutba na swala ni vitu tofauti. Atakupa hoja akwambie, lakini zile rakaa mbili zilikuwa, zile khutba mbili ni badali ya ile rakaa mbili. Kwani hii ni swala ya Ijumaa au ni swala ya dhuhuri? Ikiwa ni swala ya dhuhuri, tukubaliana na wewe ni swala ya dhuhuri, lakini ukiwa umekubali ni swala ya Ijumaa, kubali kwa swala ya Ijumaa asli yake ilifaradhiwa ni rakaa mbili, kukawekwa na khutba mbili.
Na nikuoneshe kwamba hizi khutba si zile raka mbili. Asli mwanzo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiswali kisha akakhutubu. Hii ndio ilivyokuwa. Watu wakaona kwamba khutba si muhimu, muhimu ni nini? Ni swala. Mwanzo Mtume alikiswali, akiingia msikitini swala ya Ijumaa wakiswali, akimaliza Mtume khutubu. Siku hiyo jamaa wakasikia biashara, kila mmoja akatoka msikitini, wakabaki Mtume na masahaba 12. Ndio ikateremka ile aya, wa idha raau tijaratan au lahwa ninfadhu ilaiha. Ile iliteremka Mtume swalla sallam uko kwenye khutuba ya Ijumaa, watarakuka qaima, wakisikia biashara kila mmoja hukimbilia, wakakuwatawe kwenye mimbari. Qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. E Muhammad, waeleze haya ni yawazungumziao mimi, haya ni waelezeao mimi. Hii khutba ni bora kuliko hiyo biashara muiendeao nyinyi, sababu hii ni biashara na Mwenyezi Mungu. Akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akhutubu kisha ndiyo aswali. Ikabadilishwa system sasa, ili watu wakija hawawezi tena kuondoka kwa sababu hawaja swali. Lakini leo we angalia, mara nyingi utakuta watu hawana hamu na khutba, haswa wakijua khutba zenyewe ni za Kiarabu. Sema sasa mimi nitakwenda sifahamu kitu, na ajaye atalala, wengine ushikata mobile, sifahamu ule imamu sema nini, sikia uqala waqala uqala. Tena umpate khatibu mwenyewe na apenda na kuchonga, apenda na saj'i, kuweta lugha ya balagha ndani yake. Afadhali angezungumza Kiarabu cha Guraya, shufi alghurabu fawqa almabamba, ayambo ngatu ungefahamu, au sio Amsaleh? Lakini Kiarabu chenyewe kimechongwa kweli kweli, hata ule msomi, hata ye Mwarabu azungumzao nyumbani hakifahamu neno nini. Huku ni kupoteza malengo. Tunataka tuwe na upanufu katika sia, katika fahamu dini, katika kuifahamu dini, katika kuifahamu sharia. Na wewe ukionelea kwamba la, mimi nitashikilia pale pale Kiarabu, ni haki yako, lakini na usimbatilishe yule ambaye kwamba yeye ameona itihadi kwamba malengo ya khutba ni risala, ni ujumbe uweze kufika, ni ujumbe uweze kufika kwa watu, na ujumbe hauwezi kufika ila nikiatumilia lugha ambayo kwamba wataifahamu wale watu. Leo kuna watu hukaa mitaa fulani hapa hapa Shibu, hawai hapa, sababu pengine mimi mtoaji khutba si hodari, au khutba iliyokuwa mimbarini haifahamiki, bidi aende sehemu nyingine. Kwa hiyo la, musiwe na wasiwasi nyinyi mnaoswali misikiti ambao hukutubiwa Kiswahili, swalini. Kwanza anayetakabali ni Mwenyezi Mungu. Huwezi kumwambia mtu wewe juma lako halifai. Takabali halitakabaliwi, anayejua anayekujua kutakabali amali ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani watu waketi waedheane waswali na Mwenyezi Mungu awatoe yao yao wasiwatakabalie. Kama alikuwa wewe sawa, lakini maadamu ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowapitisha patupu. Kwa hiyo ikiwa wewe huwafiki, ni wewe huwafiki, lakini wanaowafiki waate, na hawakukataa wanavyuoni, kama nilivyozungumza, dalili tele tumbi nzima katika vitabu vya fikihi, haswa sisi Imam Shafi. Bali wewe ukitaka sasa hivi, mimi nikitaka nikwambie kweli, majuma mengi hawa wapingao khutba za Kiswahili hazifai, majuma mengi yao hayafai kwa mujibu wa maelezo ya Imam Shafi, kwa sababu Imam Shafi haifai kuzua juma lingine maadamu kuna juma, mpaka uhakikishe hakuna uwezekano wa kuweza kuingia hapa msikitini, ndio tuweke msikiti mwingine. Kisha tukiweka msikiti mwingine, ni lazima tuhakikishe ile imamu Allahu Akbar na msikiti mwingine Allahu Akbar zende sanjare sambamba. Lakini wewe waweza kuswali ukimaliza sarigoi bado hayamaliza.
Wapi kule Jondani hawayamaliza. Basi lile limalizalo mwanzo ndo limeswihi, yale mengine yamekutana na mai. Hii kwa mujibu wa Imam Shafi. Na yua haya maneno yatawakera wengi, na yua yatawakera wengi, lakini chembe kipozeo ni haki, lazima ikuchome. Jibu, hakuna tatizo, ni kawaida hii. Lakini tusiketi tukasita tukahawezi tukuambiana la, hii ni haki, ni sawa, hii ni ilmu, lazima itangazwe. Mimi nakumbuka safari moja nilikuwa Tanzania, kukaya suala, kuulizwa suala kama hili, na babangu ndio mwalimu wangu, ndio alonilea akanisomesha mpaka leo mimi nasoma na nalelewa na yeye. Yeye hakubaliani na fikra za kuswali, haswali kwa khiari yake kwenda kuswali mahala hukutubiwa kwa Kiswahili Henry. Mimi nilipoulizwa swala kama hili nilijibu hivi hivi, nikasema babangu naheshimu maoni yake, wajibu kuheshimu maoni yake, lakini tunakhtalifiana naye, nakhtalifiana naye katika masala haya tamaman. Na hii ndio faida yeye kunipeleka mimi kusoma. Hakuniambia lazima unifuate mimi, sema lile nsemalo mimi, ingekuwa haina haja basi unipeleke mimi kusoma. Na yeye akasema hii ni rai yake na itihadi yake, ahlan wa sahlan. Mimi itihadi yangu napenda mahala kunapohutubiwa yule mimbari Kiarabu, yeye itihadi yake na mimi itihadi yangu, lakini yeye habatilishi sema haifai. Yeye itihadi yake yeye kama yeye mapendeleo yake ni Kiarabu, afahamu afahamu, hasofahamu sho. Lakini mimi itihadi yangu naangalia malengo ya khutba, ma huwa algharad alhadafu alasma, lengo hasa lilokusudiwa katika hizi khutba. Na mimi nimekupa dalili kwa nini khutba za kushikwa yua. Nimeswali mimi misikiti mingi, nenda we Riadha, mimi nimeswali, nimezawa Riadha, nimesoma Riadha, nimekulia Riadha, nimewahi swala za kushikwa jua kibao, hizo za mwezi ndo hazina hisabu. Akimaliza khatibu hukutubu Kiswahili. Kwa nini akhutubu Kiswahili? Mtume alihutubu Kiswahili swala ya kushikwa mwezi? Alokuambia anena ile ni sunna. Sunna fuata sunna vile vile sunna ya Mtume. Kwani wewe swala ya sunna utaswali Kiswahili? Mbona utaswali kama faradhi? Kwa hiyo tutafautisheni, watu wafahamu ahlan wa sahlan, watu hawafahamu. Angalia ni lugha gani wewe utaweza kuwafikishia ule ujumbe. Khatibu lazima atukue responsibility, sio aje aeleze maneno hayana kichwa hayana miguu. Watu wametoka watokako kuja kukusikiliza wewe, namna gani utawafikishia ujumbe utakiwao? Wakitoka wawe na risala ya kuweza kuipeleka nyuma yao, wakuweza kwenda kuwaambia waliokuwa ambao hawakuja. Leo msikitini tumeelezwa kadhaa, lakini wewe umenena Kiarabu, mume akirudi nyumbani mkeo umuuliza, Khalid, leo hutuba ilikuwa nini? Ah, sijui, Masri ametuchanganya. Sasa faida ya kwenda kuswali wewe nini? Tunataka tujue jamanini, hivi sasa sisi hatukubakiwa ila na hutuba ya Ijumaa. Mimi nakumbuka mmoja ananiambia, mbona wakati wa Habib Swale, kamwambia maneno matamu, lakini hebu nikuulize wewe, ho wakati wa Habib Swale madarasa mangapi yalikuwa yako na ni watu wangapi walikuwa wakihudhuria? Kwa hiyo ilikuwa madarasa ni mengi, madarasa ni mengi, watu wakisoma wameshiba madarasani, yallah waendelee. Lakini sasa kuna watu hawapati mawaidha ila siku ya Ijumaa tu. Kweli si kweli? Kuna watu hawajui mawaidha ila siku ya Ijumaa, na yallah yallah siku ya Ijumaa huangalia baada ya ngapi kuswaliwa. Haya, kija amemdirika ni Masri, amepata nini? Yo Kiswahili mambo kazi hapa tena Kiarabu amepata nini? Kweli ule lengo la kuwekwa hutuba siku ya Ijumaa limemfikia? Tuweni wengine Hii dini huitukulia yani dini ni pesi. Inna hadha dinu yusrun, hii dini ni nyepesi. Mtume swalla sallam atuambiaje? Yasiru wala tuasiru, sahilisheni mambo, kurubisheni, karibu wasadidu, kurubisheni watu. Hautakiwi atanafuru fi dini, kufukuza watu katika dini. Fanya dini mtu mpaka akitaka kusilimu kwambia bwana, kama mambo ni hayo. Mama yule bwana mmoja alikuja akataka kusilimu, kuja kwa jamaa akataka kusilimu. Ule bwana akamuuliza, umeshatahiriwa wewe? Akaambia bado. Akaambia bwana, sisi lazima tukutahiri. Mimi sitaki. Akamwambia basi ukisilimu ima tutakukata kitwa hicho au kukata kitwa hichi. Akamwambia basi sina haja kusilimu. Umeona sasa? Mwingine akaenda kwa mwingine akamwelezea, akamwambia la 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 la, keti nalo zunga lako, shauri yako. Akamwata akaingia kwenye Uislamu. Alipoingia akaanza kumtongoza taratibu taratibu, akakubali, kisha mwisho akatahiriwa. Lakini wewe kija tu bwana, wewe ukisilimu kuna kufunga Ramadhani, utaketi na ndaa kweli kweli, kuna kutoa zaka ukiwa na senti lazima uzigawanye, kuna kuswali huko alfajiri lazima ukate usingizi. Sina haja, niateni nilale. Tembo hufai kulidara tena. La haula wala quwwata illa billah. Wewe wavutia watu, wafukuza watu. Kuwa mwepesi bwana. Kwa hiyo mmoja katika sharti za takbiratul ihrami an takuna bil arabia. Takbiratul ihrami lazima iwe Kiarabu. Suratul Fatiha lazima usome Kiarabu. Ukiwa huijui tutakwambia lete dhikri yoyote, hufai kuleta lugha nyingine. Kama hupati dhikri tutakwambia nyamaza tu. Lakini tusifananishe, tusitoe ni hoja kwamba mbona takbiratul ihram ikiwa mtu hajui haambiwi sema Mungu ni mkubwa na mhimidi Mwenyezi Mungu, amemsikia Mwenyezi Mungu alomhimidi. Usikisie mambo mawili haya tofauti. Hii ni swala na hii ni khutba. Khutba si swala. Khutba si swala kabisa. Khutba si swala. Kuna mambo kwenye khutba huruhusiwa, kwenye swala hairuhusiwi. Kwenye khutba waweza kuteka, kwenye swala waweza kuteka, kwenye khutba waweza kuteka bwana, ukatoa kisa cha kutekesha ukateka, lakini kwenye swala hufai kuteka. Nene ume huswali tavunda swala. Lakini kwenye khutba umekumbuka, umetoa kisa cha kutekesha, lazima utateka. Utateka wewe, uteke na waliokotini watateka, hakuna neno, mnawateke msikiti mzima. Lakini kwenye swala nene maamuma nao waulize kunani, sema imamu huteka mpaka ametutekesha na sisi nyote hamna swala. Itakuwa kazi nao siku hiyo. Ndio khutba, kwa sababu hii ni khutba na hii ni swala. Khutba ina mipangilio yake na swala ina mipangilio yake. Walikulli lahu hukmu, na kila moja ina hukumu yake. Lakini wewe unataka kutukua hukumu ya hii uipe hukumu ya hii, utoe hukumu ya hii upe hukumu ya hii. La la la, makosa sana. Kadhalika atartibu fiha, lazima tartibu. Yani nini maana tartibu? Yani useme Allahu akbar. Mathalan mtu akasema akbarullah, si hiyo hiyo? Kwani mimi nikinena Khalid tajiri, tajiri Khalid, maana tofauti? Maana imekuwa tofauti? Kidege, mmenena kidege ni tajiri, na nikanena tajiri kidege, maana yake ni tofauti. Lakini sifai kunena akbarullah. Akbarullah ni Mungu mkubwa. Allahu akbar, Mungu ni mkubwa. Mkubwa Mungu, Mungu mkubwa, si sawa? Lakini lazima useme vile vile mwanzo Allah kisha akbar. Siwezi kusema akbarullah. Lazima Allahu akbar. Kadhalika an-nutqu bi lafdhi al-jalala, lazima useme Allah. Mathalan nikasema al-latifu akbar, ar-rahmanu akbar. Ar-Rahmani sote twajua nani?
Mwenyezi Mungu, lakini haifai. Sharti useme Allahu Akbar. Kadhalika ulete kilima cha akbar, mathalan kinena Allahu Rahman, Allahu Rahim, Allahu Azim, haiziswihi mpaka akbar. Kadhalika adamu maddi hamzatu lafdhul jalala, sio useme Allahu Akbar, haifai, kwa sababu hii ni suala. Allah, je, Mungu ni mkubwa? Huwa umeuliza kusema Allahu adhina lakum, je, Mungu amewapa ruhusa? Hufai kusema Allah, Allahu Akbar, sawa. Kwa hiyo hamza ya Allah hufai kuivuta. Kadhalika adamu maddi bai akbar, usivute ile bei akbar. Kuna wengine wanasema Allahu Akbar, akbar kutoka wapi? Allahu Akbar, wala usitie shadda Allahu Akbar. Hey, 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 taratibu, tapasua midomo hiyo. Kiwa mwanamke utizie lipstick zitafutika zote. Allahu Akbar ak. Tena siku hizi kumekuwa na mtindo mpya, utasikia we maimamu mingine wenyewe ati ni khushu Allahu Akbar, he, na wao haswa Allahu Akbar, si we wala si e, Allahu a a a a a hamza a a a a. Harufu yoyote wewe ukitaka kuitamka imalizie na hamza. Ja a qa a a a a a Allahu Allahu akbar, si akbar wala we, he, hii ndo kali Allahu akbar. Usitabe. Kuna watu wapenda kutaba mno mpaka wakakosa wakatoka kwenye Allahu akbar ak ak ak. Wengine unena akbar, hakuna akbar, hakuna imala. Allahu akbar. Kadhalika almuwalatu bainahuma, ufuatishe baina Allahu na sio Allahu akbar. Umeona tofauti? Allah akbar, haifai. Fuatanisha Allahu akbar, vuta wewe, hii ni lafdhul jalala mpaka haraka 16 haina neno Allahu akbar, lakini fuatanisha baina Allah na akbar. An la yazida wawan bainahuma, usizidishe wau baina lafdhul jalala na akbar, kama nilivyosema Allahu akbar. Wengine hutia Allahu akbar wa akbar. Sasa je, kusema Allahu akbar haina neno mbale ule, hata ukamshikia mbati neno Allah hawezi, atasema Allah Allah Allah, atasema Allah Allah. Basi sasa mwambie ndio hiyo ala. Kwa hiyo ile kuwa Allah yeye usema Allah, ule ile ni lukna fil lisan, ile usamehewa. Kisha asibadilishe harufu yoyote katika zile harufu za takbira, alizilete zile zile, na sharti yake an yakuna dakhila alwaqt. Mfano tuseme adhuhuri huingia saa 6 kamili. Tuko adhuhuri huingia saa 6 kamili, wewe ukaanza kusema ile a saa 5 na dakika 59, tutakwambia hamza ulitamka kwenye kabla ya saa 6, au sio? Hamza tu ile a ndo saa 6 imeingia. Baada ya kusema a, hujasema Allahu, ndo saa 6 imeingia, tutakwambia la, haijasihi, kwa sababu lazima yote uitamke ukiwa ndani ya wakati. Kadhalika an yakuna mustaqbila alqibla, wakati ukisema Allahu akbar uwe umeekelea qibla, sio salata Allahu akbar. Mwenyewe tena umeanza Allahu akbar, he kali, haifai. Uwe lazima ile kuanzia hamza wewe umeelekea qibla. Hii ikiwa swala ni ya faradhi, ikiwa swala ni ya faradhi, sharti za swala za faradhi lazima uelekee qibla. Swala ya sunna si lazima, ila ikiwa waswali kwa kusimama, wewe waswali kwa kutembea. Kuna kuswali ndani ya gari na kuna kuswali kwa kutembea. Ikiwa waswali kwa kutembea, ni lazima uelekee qibla wakati wa kufunga swala. Mathalan, mimi niko safarini, sawa, nenda zangu kwa miguu, tuko mashamba huko, nenda zangu kwa miguu, nataka niswali mwenyewe dhuha, nikikaa hapa itanitukulia muda, na kibla ni huku, na mimi nenda shamba lingine huko, nitaelekea kibla nifunge swala, Allahu akbar, kisha nitageuka vile vile nimefunga swala huku, nenda bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, na mwendani wangu pia amefunga, bora musitie story tu, yafaa swala. Lakini nimeeleza ya nini? Ya sunna. Lazima tuelekee kibla kwa sababu tunataka kufanya nini? Kutembea. Kama ni mnyama tumepanda punda, kule elekele yako. Kama tumepanda boda boda, vile elekeavyo boda boda, utafunga tu swala. Sasa lazima niekelee kibla wakati wa kufunga swala, lazima niekelee kibla wakati wa kurukuu, lazima niekelee kibla wakati wa kusujudu. Nikimaliza kusujudu wakati wa tahiyatu, tahiyatul barakatuh, huku nenda assalamu alayka ayuha nabi, nenda safari yako haina neno. Tumefahamu hapo. Kadhalika an la yaqsuda bitakbiri ghaira sala. Mathalan, wewe wataka kuswali, sawa? Hapa ukasikia mtu amesilimishwa, kisha mtu akasema takbir, wewe ukasema Allahu akbar. Ile Allahu akbar umemjibu ule alofanya nini? Kisha ukaona mmeshapiga takbir. Ile takbira ya kumjibu ile, ikiwa wewe umesema lengo lako haswa ni kuingia ndani ya swala, lakini ikiwa Allahu akbar ni kujibu ule mtu alosema takbir, Allahu akbar, si ndio? Si ndio tumezoea namna hiyo? Sasa yeye akisema takbir, wewe Allahu akbar, kisha mmeshafunga swala, mmeshasema Allah. Je, mtu akasema Allahul akbar, Allahul akbar, hii haina neno, si uzuri, lakini haina neno, haina neno. Kadhalika katika kufunga swala, sisi madhehebu ya Imam Shafi ni sunna kuinua mikono, ni sunna wakati wataka kufunga swala, ni sunna, si lazima. Mimi naweza kufunga swala hivi hivi Allahu akbar, au naweza Allahu akbar, hata nikaweka namna hii Allahu akbar, sawa? Ni sunna. Nataka kufunga swala niinue mikono, sawa? Na ni sunna, sunna katika kuinua mikono, nataka muwe na mimi hapa. Sunna katika kuinua mikono, wakati ukianza ile a ndo wainua mikono iko chini pale, wataka kusema Allah ndo wainua Allahu akbar. Hakikisha ukitamka re na mikono ndo umefunga. Yani mimi nainua mikono, yani tabtadi arrafi inda ibtida inda albad'i bitakbir, wainua, waanza kuinua. Wengine maanake utaona Allahu akbar, ni sawa, si makosa, hukukosea, swala haibatiliki, lakini uzuri ni uanze pale wewe wataka kupiga takbira, wataka kuanza Allah ndo Allahu akbar. Kwa vile spidi yako, kama wewe ni mtu wa saa robo, Allahu akbar, sawa au sio?
Kwa hiyo ile movement na namna utamkavyo ndivyo utakavyokuipeleka ile mikono. Kiwa wewe ni Allahu Akbar. Kila mwana mwendo wake, kuna zinyonga au sio? Kuna na wale sisi huita ule ungiatini ule ankule ha? Huizika kwenye mitanga kama ndi kafiri. Huitwa iye? Ha? Kandre haisiti. Kizimbezimbe. Manake au kandre manake ule uame. Au nikupe mfano kululu, mwiwa kululu kuna kaa wale haraka haraka uamete. Sasa kuna wengine ni hao Allah chap chap. Sawa. Kuna wengine mikono mizito yenyewe taratibu Allahu akbar. Sawa? Lakini uzuri ile ukianza ndo anza kuinua Allahu akbar. Na ukimaliza na mikono ina sampuli yake katika kuinua katika swala. Kuna waambiwa hii mikono ina aina sita katika swala. Hivi vidole vya mikono. Wakati wa kuinua kuhirimia swala yundabu tafriquha, yani usizibane, tafriquha tafriqan wasata, uzipambanue namna hii, na utainua mpaka hichi chagumba kiwe katika shahmatail udhni, kielekee mkabala. Uzuri namna hii. Manake wengine utaona wakiinua mikono namna hii. Uzuri ni hapa, hii ikabili hii, uzuri ni hapa, na hii iwe tafriqan wasata, usiibane na huku juu vifanye kama kuinama, wala usifanye yao. Tafriqan wasata namna hii, Allah namna hii katika kufunga swala hii, wakati wa kufunga. Wa halatul qiyami wal i'tidali la tafriqa, ama pale wataka kurukuu sasa wazibana namna hii, huzipambanui. Allahu akbar, sami Allah, sio sami Allahu liman hamida, inue mijanda namna hii, hivi wabana wakati wa kurukuu na wakati wa kufanya nini, wa kuitadili. Wa halata sujudi tudhammu wa tuwajjahu lilqibla, na wakati wa ukisujudu vidole ataka uvikunde namna hii vielekee qibla, ukiweka chini pale mikono namna hii. Wa halata aljulusi baina sijidataini kasujud, na ukikaa kwenye sijida, ukikaa si umesujudu kisha utakaa, ile yaitwa julusu baina sijidataini. Ukikaa yatakiwa hivi vidole, hii ncha ya vidole viwe kwenye ncha ya goti, sio ushike magoti namna hii. Kuna watu ushika magoti namna hii. Sijui kamera uniona huku chini, inamishe, unaweza kuniona hapa? Muona haya ndio magoti haya. Haya ndio magoti. Sasa hivi vidole vitakavyo kwenye ncha namna hii hivi, sio hivi. Kuna watu mpaka washike hivi, sijui magoti yao huwauma. Hushiki magoti ukikaa kwenye sijida hivi. Tuko? Naonekana hapo? Ehe. Kwa hiyo hivi vidole visizidi magoti, visitoke nje ya magoti mpaka vikainamishwa namna hii. Kisha ukishakukaa hii kwenye sijida, julusu baina sijidateni, kisha utasujudu tena mara pili. Wa halata tashahudi, ama ukiinuka sasa umekaa ni tashahudi, kuketi tahiyatu, utakaa kama vile julusu baina sijidateni, ila mkono huu utakunja wote, ila kidole hichi ukikundi. Utakunja mkono huu wa kulia wote, ila hichi kidole hukikundi. Kuna watu hukunda kisha ndo wakakiinua. Yatakiwa usikikunde. Umeona sasa, si mmekaa mimi nikikaa tu nakunja hivi hii zote ila hii. Sasa kuinua, wainua tu sasa pale ashhadu an la ilaha illallah wakiinua, lakini kuna wengine hukitoa, hakuna kukikunda. Hichi hakikundwi, hichi huwa hakikundwi. Wewe wakunda zote, hichi hukiinui, huwa kimetegemea nini? Pale kwenye mwanzo wa goti. Hii ndio cha kupa balance kuona uko mwanzo wa goti. Hivi wavikunda vote na hivi umevinyosha. Sasa pale ashhadu an la ilaha illallah, hichi ndio wakiinua. Ikiwa we ni mtu wa kunyosha, ikiwa we ni mwenye kutetemesha, sawa.
Shauri yako, tetemesha, haina tatizo. Haina tatizo kutetemesha, kwa sababu imethubutu hadithi Bwana Mtume swalla sallam kana yuhariku. Sasa tu tofauti, wengi hawajui, hawa watetemeshaji wengi hawajui. Wajua wao kuna tofauti, kuna kutetemesha, kuna madhehebu ya Ahmad bin Hanbal, wao kutetemesha ni kulia na kushoto hivi. Tena hawatetemeshi kila mahala, ni wakati wa dua peke yake ndio peleka kulia na kushoto. Imam Maliki wao ni juu na chini. Kisha waangalie pia na wao, kuna wengine expressi, kuna wengine taratibu, sijui zidole zingine zizito. Alhasili hii isikupe tabu, manake kuna watu wakimwona mtu tetemesha unena huyu si mimi, oh, si wewe ni vipi? Hii ni sunna, Mtume ameifanya. Hii ni sunna kutetemesha kidole, imethubutu haswa, imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali wa haraka aka. Sasa Imam Shafi ile haraka alisema kuharakisha kwenyewe ni kule kukiharakisha kilikuwa kiko chini akakiinua juu pale wakati wa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, yake itakuwa tahrik bas mara moja. Wale wengine wakasema haraka kwamba kukiharikisha na kuendelea namna hii. Kwa hiyo isiwe ni ugomvi ukamwona mwenzako huyo atetemesha. Kuna mmoja ameshawahi kumshika mwenzake hivi, hakuna kukipele mwate atetemesha. Kwa hiyo wakati wa kuwa umekaa hichi peke yake ndo cha nyoka mkono wa kulia, hizi zote za nyoka mkono wa kushoto. Hii ni ndio hali ya vidole. Huyu hapa amenikumbusha, ameniambia wakati wa kupiga salamu hatujafika. Maana yake wakati wa kupiga salamu kuna watu hupiga indicator. Wakitaka kupiga salamu zile mikono ameweka kwenye magoti namna hii. Kwanza wewe yatakiwa hichi kidole, hichi kidole. Ukisha kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, wakiangalia hichi kidole. Wewe wasoma ile tahiyatu, angalia hichi kidole. Attahiyatu. Wewe kiangalia kidole tu mpaka mwisho, wewe kiangalia kile kidole. Na hufungui mikono, huu mkono umenyoka na huu umekunja mpaka umemaliza dua. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa anta Allahumma inni zalamtu. Yani umezisoma zile dua mpaka umemaliza, wataka kupiga salamu hivi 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 hivi, kibaki wazunguka assalam, huzunguki mwanzo, wasema assalamu alaikum mpaka useme alaikum ndio uzunguke wa rahmatullah, warudi ukakiangalia tena hichi hichi kidole assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha atafanya yao. Lakini kuna watu hawayapiga salamu mwanzo hutia kasi kwa vidole, utaona vidole kisha mwenye he, sio mmeitoa wapi hizi pia. Kisha na wengine wenye wengine utafikiri ni uteza ngoma ya Kihindi, unaona jamanini, hizi swala tumekuwa kuzifanya tutakavyo sisi. La, wewe watizama kile kile kidole, wakitizama wakati wa assalamu alaikum, mkono umeukunda vile vile, assalamu alaikum wa rahmatullah. Warudi tena wakitazama hichi kidole, assalamu alaikum wa rahmat. Ukisema ile alaikum, ukishakutaja mimu ndo wastani, kisha warudi assalam tena vile vile, sio inue. Sijui imetoka wapi hii, ni kwamba ukitaka kupiga salamu inua kitwa mwanzo. Kuna watu paka inua kitwa ndio utayua huyo upiga salamu. Si ndege ataka kuruka. Inama kule kule tini, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sasa inua. Lakini wewe mpaka ufanye yao. We angalia, wengi wengi hawawezi kupiga salamu mpaka lau kawazuia ile mikono, na hakika hatopiga salamu. Au ile mikono kawa ameshtua bendeji yao, atapata tabu sana kupiga. Lau daktari akamwambia usitetemeshe hivi vidole, ataweza siku nzima asitetemeshe, lakini akitaka kupiga salamu kazi ipo. Lau ukamwekea mtu shilingi 1000, mtaka uswali, lakini wakataka kupiga salamu usifanye nini? Usitetemeshe kidole hata kimoja, muate. Wewe mpe raka 4, ukimpa raka moja aweza kuwa, maanake siku hiyo hatosoma Fatiha, yeye atakuwa kufikiria usitetemeshe kidole, usitetemeshe vidole, lakini atasahau sababu ameshazoea. Umri sasa miaka 30 40, yeye kila akitaka kupiga salamu utetemesha, atafanya yeye asitetemeshe. Akitaka kupiga utamuona.
Lazima afanye tena wengine yote bana. La, hii si sunna, sio katika sunna. Kwa hiyo hii ndiyo hali ya vidole wakati katika ndani ya swala. Kadhalika tumesema kwamba ni sunna kuinua hii mikono, lakini tumesema si nini? Si lazima. Kadhalika imethubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiinua mikono kwenye wakati wa kufunga swala, wakati wa kufunga ile Allahu Akbar, kisha haiweki hapa mwanzo, fanya irsal, akaiteremsha chini, kisha ndo akaifunga. Irsal hii yaitwa irsal, ambao kwa madhhabu ya Imam Maliki kwao sunna ni irsal, hakuna mambo ya kuinua inua mikono. Imam Maliki kwao ni karaha kuinua inua mikono katika swala, hawana kuinua mikono kabisa. Wakifunga swala ni vivyo, Allahu Akbar, wakirukua Allahu Akbar, sami Allah, hawana mikono kwao haitembei kabisa. Sasa iko kwetu kwamba Mtume swalla sallam aliinua mikono, thumma arsalahu, kisha akaiteremsha chini, thumma qabadahuma, kisha ndo akafunga. Na kufunga ni sunna iweko, yani bain hapa kwenye kifua, sio kwenye maziwa, kwenye kifua, baina ya maziwa na tumbo, baina maziwa na tumbo, sunna iweko hapo. Na ni sunna hichi kiweko yula hii namna hii, lakini hata ukifanya namna hii imethubutu. Lau ukaunyosha namna hii haina neno, au ukashika namna hii, au hata ukafanya namna hii haina neno. Kwa hiyo hizi ni haia. Usitete mtu kama amefunga swala namna hii, mwata atashika namna hii, pengine mwenye shingo muuma. Haya si yazita, yasitufanye wewe itahidi ufuate ile sunna ambayo kwamba umeiua hii ni sunna. Sunna iweko hapa na huu umili mkono, lakini maana kuna watu wakiswali utamwona mpaka ameenda jongo, utaona kama alopinda na shingo. Ni mkono tu wewe vile vile ni mkono tu kidogo, umili upande wa kushoto kidogo, sio upeleke namna hii mpaka uwe kona shishie moyo kama ukuumao. Ni kidogo tu. Hizi ni sunna. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari. Kama kuna suala moya tutaweza kulipokea. Naona alionambia ana suala, labda ataniuliza usingizini ulele manake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Naam.
Katika watu wengine hakuhifadhi dua zote katika swala, sasa kusoma dua katika swala, sasa aweza kusoma kimoyo.
Asema kwamba kuna watu hawajahifadhi hizi dua za swala. Wajua dua zote ndani ya swala ni sunna, si lazima. Kama umeswali wewe hukuomba chochote ndani ya swala, si ujinga wako. Sasa lakini je, aweza kuomba kimoyo hata kama umezihifadhi? Waona maombi yangu ni yatakayo hayamo. Mathalan wewe kuna kijana ataka kumuoa, utaipata ndani ya swala dua hiyo? Ha? Wewe una kijana ataka kumuoa, ataka ukubaliwe kwao umuoe, utapata dua hiyo ndani ya swala? Huipati. Lakini sasa na mimi nataka niombe ndani ya swala, omba, lakini omba kwa moyo au kwa Kiarabu. Mwenyezi Mungu, yani kwa Kiarabu ufasiriwe mwenyewe sasa, ya Rabbi kubali moyo wazee wake walainike, nikubali ni muoe, hufa naye mimi, hakuna neno. Lakini Kiarabu si maombi, hakuna makosa maombi. Bal Al-Imam Shamsuddin Ramli asema katika kitabu chake Bujermi ala al-Khatib, asema hata yafaa mtu ndani ya swala amwambie Allahumma inni as'aluka an tarzuqani mra'atan tawilatan jamilatan bari'atan fil jamal, mimi nakuomba uniruzuku mwanamke mzuri mrefu tena uzuri ambao kwamba ni bari'a, mzuri sana. Hadi namna hiyo. Kuomba haikatazwi kwenye swala ikiwa ni bilughati al-arabia. Kama hujui Kiarabu omba kwa lugha utakayo, lakini moyoni. Tumefahamu? Hujui Kiarabu omba kwa lugha utakayo, lakini kwa moyoni. Sasa Mtume swalla sallam ametuambia Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid faakthiru fiha min ad-du'a, fihi min ad-du'a. Sehemu iliyokuwa karibu zaidi mja na Mola wake ni ikiwa amesujudu. Engezani, kithirisheni dua katika sijida. Faqimna an yustajaba lakum, ni hakika mtajibiwa. Sasa mimi sihisi kuomba Kiswahili Kiarabu, sasa kwenye sijida nsiombe? Omba. Wewe ni Mzaramu, omba Kizaramu. Ni Msomale, omba Kisomale, lakini kwa moyoni, kwa moyoni. Usiande tena tukakusikia askawara mahaje ukatupeleka mbio sasa hapa. Au tuseme huyu masikia tena uko Bombay sasa hapa, tumara ham zamane nahi haitofa. Omba kwa moyo, kwa lugha utakayo moyoni, lakini kama kwa kutamka lazima Kiarabu, lugha nyingine haifai. Hiyo wewe ukiwa kwenye sijida, na Ibnul Qayyim asema sijida yoyote ukihisi ladha ndani yake usiinue kitwa, emeza. Lakini ikiwa uswali peke yako, kama uswali ni maamuma, lazima umfuate imamu. Yaani wewe uswali peke yako ukahisi sijida fulani, ukahisi ladha, sio ukahisi usingizi. Maana wengine ndio pale usindia wao. Ukahisi ladha kwenye sijida ile, yua Mungu kuna mambo ataka kukupa, basi wewe emeza, omba wewe, lia hapo. Hapo ndipo mahala sasa, hunaka tuskabul abarat, hapo ndo pakuteremsha matozi, hapo ndo pakuomba msamaha, hapo ndo pakuomba istighfari, hapo ndo pakuomba faraji, hapo ndo pakuondoshewa dhiki, hapo ndo pakuomba kila jambo. Inshallah kuinua kitwa na mambo yametengea biidhnillah. Hiyo wewe waipata Allahu ya Allahu, shuka nayo. Wapata dua yoyote, shuka nayo. Hupati, omba kwa moyoni ulitakalo. Ya Rabbi, watoto wangu wasuluhishe, ya Rabbi, mke wangu msuluhishe, ya Rabbi, mume wangu msuluhishe, awe na tabia njema, awate ukali, awate ubakhili, awate kadhaa. Wewe hapo, ya Rabbi, nataka nimuoe fulani, emeza tu wewe, hakuna tatizo, omba ulitakalo na inshallah Mungu atakujibu. Mwenyezi Mungu atukutakabalie. Ahsantu.